Naam, mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe katika chaneli yetu pendwa ya kimichezo Lifan Media, na leo kijana wako Nagala Junior nimekuandalia makala nzuri, historia fupi ya nyota wa Liverpool aliyepoteza uhai tarehe 3 ya mwezi wa 7, Diogo Jota. Diogo Jose Teixeira da Silva au kipenda muite Diogo Jota alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1996 katika jiji la Porto nchini Ureno. Alianza kupenda mpira akiwa na umri mdogo na alianza kucheza sambamba akiwa na kaka yake mpendwa Andre Silva. Safari ya soka kwa Diogo Jota ilianza rasmi mwaka 2005 ambapo alijiunga na klabu ya Gondomar Sports Club, timu ya mtaani karibu kabisa na kwao, akiwa na umri wa miaka 9 tu akajiunga na klabu hiyo na alionyesha kipaji kikubwa. Mwaka 2013 alihitimisha maisha yake ndani ya Gondomar Sports Club baada ya kukaa kwa miaka 8 klabuni hapo. Kutokana na kipaji chake kuwa kikubwa, mwaka 2013 Diogo Jota alihamia klabu ya Pacos de Ferreira ya hapo hapo nchini Ureno, ikiwa daraja la kwanza kwa wakati huo. Akiwa Pacos de Ferreira, Diogo Jota alionyesha uwezo mkubwa wa kucheza soka, hali iliyopelekea timu kubwa kuhitaji huduma yake barani Ulaya. Alianza kucheza kikosi cha wakubwa cha Pacos de Ferreira akiwa na umri wa miaka 17. Diogo Jota alifunga magoli muhimu na kuwa mmoja wa vijana waliovutia sana kwenye Primeira Liga, ligi kuu nchini Ureno. Mwaka 2016 klabu ya FC Porto ilimchukua Diogo Jota kwa mkopo wa mwaka mmoja, ambapo napo alifanya uwezo mkubwa wa kucheza mpira na kufunga magoli. Mwaka 2017 klabu ya Wolverhampton Wanderers kutoka nchini England ilimchukua kwa mkopo mchezaji huyo na walifanya naye kazi mpaka 2020. Lakini katika mafanikio yake katika klabuni hapo alisaidia klabu ya Wolverhampton Wanderers kupanda daraja kutoka Championship mpaka ligi kuu nchini England mwaka 2018. Ilipofika mwaka 2020 Diogo Jota alisajiliwa na Liverpool kwa ada ya euro milioni 41 chini ya Jurgen Klopp. Akaendelea kuwa mmoja wa washambuliaji hatari katika klabu hiyo mpya ya Liverpool akiungana na Mohamed Salah, Darwin Núñez na wengineo. Diogo Jota aliitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 2019 na kushiriki michuano ya Euro mwaka 2020 na baadaye kushiriki kombe la dunia mwaka 2022. Diogo Jota alishinda kombe la FA, kombe la ligi kuu, kombe la EFL akiwa na kikosi cha Liverpool. Alishinda tuzo kadhaa binafsi kama mchezaji bora wa mwezi wa Liverpool. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, Diogo Jota alishinda kombe la ligi kuu nchini England. Tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, Diogo Jota akiwa timu ya taifa alishinda kombe la UEFA Nations League akiwa sambamba na kina Cristiano Ronaldo. Tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, Diogo Jota aliamua kufunga pingu za maisha rasmi na mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa amezaa naye watoto. Na ilipofika tarehe 3 ya mwezi wa 7 ndipo dunia ikatikisika kwa kupokea taarifa nzito na kubwa katika tasnia ya mpira mara baada ya Diogo Jota akiwa ameambatana na kaka yake Andre Silva katika safari ya pamoja huko nchini Hispania wakitumia gari ya kifahari aina ya Lamborghini walipata ajali na kupoteza maisha papo hapo. Aidha, Lifan Media hatuna cha kusema zaidi ya kumtakia maisha mema huko aliko Diogo Jota pamoja na kaka yake Andre Silva.
Tasnia ya mpira duniani haitaweza kumsahau Diogo Jota kwa umahiri wake wa kupachika magoli, kasi uwanjani na uwezo wa kukokota mpira. Diogo Jota, tunakutakia kila laheri huko uliko. Mungu akupe pumziko la amani, lakini usisahau kumsabahi mwanetu Pele, hali kadhalika Maradona, bila kumsahau Marc Vivien Foe ambaye alizima katikati ya dimba katika michuano ya kombe la dunia. Wasabahi waambie bado tupo na tunawakumbuka katika tasnia ya mpira. Nikukumbushe mpenzi wa Lifan Media, ili uweze kupata makala nzuri kama hii, subscribe, na ukisha subscribe kuna alama ya kengele itakuja, bonyeza hiyo kengele ili uweze kupata taarifa kwa wakati mara tu tunapoweka taarifa mpya katika chaneli yetu pendwa ya kimichezo ya Lifan Media. Sina la ziada kwa wakati huu, tuungane tena wakati mwingine katika taarifa nyingine nzuri na ya kuvutia zaidi. Aidha, nikukaribishe kwa wakati mwingine kwa sababu tunakuandalia mambo mazuri na tunakuahidi utafurahi zaidi. Na kutakia kila laheri ndani ya siku ya leo. Kapambane ili tuweze kulijenga taifa kwa wakati mwingine tena. Asante na kwa heri kwa sasa. Mungu akutangulie na akupe wepesi.